Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu uendelee kupata habari njema kutoka Vatican kuhusiana na kusimikwa kwa makardinali 21 wapya Septemba 30 mwaka huu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kumbuka uko nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu. Mara baada ya ibada ya kusimikwa kwa makardinali wapya, jumuiya ya Watanzania wanaoishi nchini Italia ilimkaribisha Kardinali Protas Rugambwa, askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Tabora, kwa hafla ya kufa mtu. Hii ni hafla iliyohudhuriwa na baadhi ya maaskofu walioandamana na Kardinali Protas Rugambwa kutoka Tanzania pamoja na wageni waalikwa kutoka ndani na nje ya Italia. Mama yake Kardinali Protas Rugambwa ni kati ya waamini waliokuwa wamesheheni furaha kutoka katika sakafu ya moyo wake Septemba 30, 2023 aliposhuhudia askofu mkuu mwandamizi Protas Rugambwa akiwa miongoni mwa makardinali wapya waliosimikwa na Baba Mtakatifu Francisco kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican. Katika mahojiano maalumu, Mama Imakulata anakiri kwamba kwa hakika hii imekuwa ni siku yake ya furaha tangu kuzaliwa kwake. Anaendelea kuamini uwepo angavu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake na kwamba Mwenyezi Mungu amemtendea makuu na jina lake lihimidiwe.
Leo tangu kuzaliwa ndiyo siku ya kwanza na ya furaha na kuamini kwamba Mungu yupo, amenitendea makuu. Sikutegemea kama naweza kumzaa mtoto akawa kardinali, nikapata heshima katika dunia nzima. Namshukuru na Mama Bikira Maria, azidi kumwombea awe na nguvu na imani kamili na kuwapenda binadamu wote.
Jina lako nani?
Imakulata Prosperi Yolana. Kwa kina mama wengine na waombea wawe na imani, wawaruhusu watoto waende seminari nao wafikie nafasi kama hiyo mwanangu aliyofikia, wampende Mwenyezi Mungu na ushirika wa utakatifu.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ni matumaini yangu umefarijika kusikia ujumbe wa mama wa Kardinali Rugambwa akizungumzia namna ambavyo alivyopokea tukio hili na namna ambavyo anaendelea kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa akishuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu. Watanzania hawana budi kuendelea kushiriki furaha hiyo ya pamoja na mama wa Kardinali Rugambwa. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, ni kukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii. Una ujumbe gani kufuatia ujumbe ama maneno ya furaha aliyoyazungumza mama wa Kardinali Rugambwa? Kumbuka uko nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.